Hali za wafanyakazi watatu wa Azam Media waliojeruhiwa kwenye ajali ya gari zinaendelea kuimarika katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dar es Salaam. Wafanyakazi hao walipatwa na ajali ya gari Julai 8 mwaka huu katikati ya Igunga na Singida ambapo watu 7 walifariki dunia. Estabela Malisa amewatembelea hospitalini kuwajulia hali.
Tumekuja kumjulia hali yake, anaendeleaje mpaka sasa toka alivyopatiwa matibabu katika hospitali hii. Karibu Masawe.
Asante. Kwa sasa upande wa miguu naendelea vizuri, ila upande wa meno ndio leo nimeanza kupata matibabu na wanasema itabidi nipelekwe theater kwa ajili ya upasuaji mkubwa, sababu itaa ya juu inaonekana imeshaunga. Kwa hiyo itabidi wairekebishe ili waweze kuiweka kwenye sehemu yake sahihi, maanake imeponea kwenye sehemu ambayo sio sahihi.
Miguu vipi, inaendeleaje?
Miguu inaendelea vizuri tu. Sioni tatizo. Maumivu yapo lakini sio makali kama mwanzo. Ndani kuna vyuma kwa miguu yote miwili ambao wameviingizia hapa juu kwa miguu yote miwili.
Katika kazi zako kuna mambo mengi ambayo ulikuwa unafanya, unakutana na watu. Ni kitu gani hasa kikubwa ambacho unakimisi kwa sasa?
Na mimi kukutana na department yangu pale ya technical na wafanyakazi wa kampuni kwa ujumla, ambao mara nyingi tunakutana kwenye kazi za kila siku.
Na hapa niko katika taasisi ya mifupa Moi ambapo ni wodi namba 6, na hapa nimekuja tena kuzungumza na Mohamed Mainde ambaye naye ni mmoja wa wale majeruhi, na hapa tunataka kujua tu hali yake mpaka sasa anaendeleaje na matibabu haya anayopata katika taasisi hii yanamsaidia vipi. Karibu.
Nikiri kwamba naendelea vizuri, hali yangu kadiri siku zinavyoendelea nazidi kuimarika. Maumivu yapo ila hayalingani na yale maumivu ambayo nilikuja nayo. Kadiri siku zinavyoendelea naendelea kupata nafuu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa hilo.
Na katika shughuli zako za kila siku ambazo ulikuwa unazifanya toka ajali itokee mpaka saizi, ni wakina nani mwamisi, umemisi kufanya nini katika mazingira ya kazi na nyumbani kwa ujumla?
Mara nyingi wafanyakazi wenzangu wakija hapa machozi huwa yananitoka kweli. Kule tunaishi kama familia kazini, tuko marafiki, tunafanya kazi vizuri. Lakini kingine ambacho nakimisi kwa kweli, kuwa mbali na familia yangu. Mimi ni baba mtoto mmoja, tena mdogo, ana miaka 5. Huku hawaruhusu watoto kuja kuwaona. Sijazoea kukaa mbali na mwanangu, ananipenda na mimi nampenda.
Hapa ni katika wodi ya Kibasila ambayo amelazwa Mohamed Mwishe ambaye alipata majeraha zaidi katika eneo la tumbo, na sasa hali yake inaendelea vizuri na anaendelea kupambaniwa ili arejee katika hali yake ya kawaida. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.